Bilionea Chief Godlove ameweza kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako tunafahamu bilionea huyu bwana sasa hivi ana msanii wake ambaye ni Pipi Jojo anamsimamia, lakini pia kwa mujibu wake ni kwamba Pipi Jojo ni mwanae pia wa kufikia. Naona bwana, kwa sababu Pipi Jojo alikuwa na mama yake tu, babake alishatangulia mbele za haki na alimtelekeza, kitu kama hicho, alimtelekeza, kwa hivyo akawa na mama tu peke yake. Sasa Chief Godlove akasema yeye atajitolea kuwa baba yake, lakini pia ndo hivyo akajitolea zaidi na kuwa meneja wake ambaye anaweka pesa katika muziki wa Pipi Jojo, msanii huyo. Sasa Chief Godlove bwana ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue nzima ya huyo Pipi Jojo kuwa ndo atakuwa msanii wa kike wa kwanza Tanzania atakayeleta tuzo ya Grammy. Ameandika kwamba Watanzania na East Africa kiujumla, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, Mozambiki, msiwe na wasiwasi. Mwanamuziki atakayewatambulisha na kuchukua tuzo kubwa duniani Grammy BET ni mwanamuziki chipkizi Pipi Jojo. Huyu ndiye atakayetuletea heshima ya muziki. Hakuna janja janja, ni kipaji kimekutana na uwekezaji usio wa ubabaishaji. Pia nipende kuwashukuru wote waliohusika kwenye kufanya muziki wa Pipi Jojo, presenters, media na watu baki msio na roho za kukunja. Huu ni muda wa uwekezaji na muziki mzuri. Hakikisheni mna save hii post. Grammy inakuja East Africa. Nina video 4 za Pipi Jojo kwenye kabati zenye ubunifu na uwekezaji mkubwa, na wahakikishieni Pipi Jojo ndiye ataenda kuileta Grammy. Kama kuna anayebisha aseme kama Grammy italetwa na bibi yake. So huo ni ujumbe ambao Chief Godlove ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na msanii wake Pipi Jojo.